Usalama wa ndani Dr. Fred Matiang'i leo hii ametangaza amri ya kutotoka nje kati ya saa 12 jioni hadi saa 12 alfajiri katika maeneo kadhaa ya kaunti ya Lamu baada ya mashambulizi yaliyosababisha vifo vya watu 6 na nyumba kadhaa kuteketezwa katika eneo la Widho mwishoni mwa juma. Amri hiyo ya kutotoka nje ilitekelezwa kwa ama itatekelezwa kwa kipindi cha siku 30, na kama anavyoripoti mwanahabari wetu wa ukanda wa Pwani Tobias Chanji, serikali pia imeamrisha kukusanywa kwa silaha zote zinazomilikiwa na raia kinyume cha sheria.
Mnamo Jumatatu, wakazi wa kata ya Widho waliamkia simanzi iliyotokana na vifo vya watu 6 baada ya wavamizi wasiojulikana kuteketeza nyumba na kutorokea msituni.
Na hii kitendo kilichofanyika usiku, kuna mmoja kwa jina huyu ambaye ameuawa hapa alishikwa jana mwendo wa saa 4 Kamau, na ripoti ikafikishwa police station Kibaoni, na OCS akapata hiyo ripoti, OB ikaandikwa, na yeye akasema ya kwamba warudi wananchi waje watafute, wakikosa ndio leo wapeleke ripoti.
Kulingana na vile ilivyo, tumesema hii ni uchunguzi ambao unafanyika, na uchunguzi unachukua yote ambayo yanawezekana. Unatafuta aspect hii ya mashamba, tafuta aspect ya nini ya ugaidi, unatafuta aspect ya siasa, unatafuta aspect ya uhasama kati ya jamii. Mimi na mtu tunaweza kuwa tumekosana.
Miongoni mwa wale waliouawa kinyama ni mzee wa kijiji aliyechinjwa na wavamizi hao kabla nyumba yake kuteketezwa moto. Genge hili pia likamvamia jamaa na wafanyakazi wake katika banda la kunywea tembo.
Hivyo ni mapema sana bado kusema ati ni nini ilitendeka, lakini tunafuata hizo njia zote tuone ni gani kabisa itatuonyesha nini ilitendeka. Watu wametaja taja ardhi, wengine wametaja taja siasa, wengine wametaja taja kuna jamii ambazo zinakuwa targeted. So tunafuata hiyo yote tuhakikishe tu ndio mwisho, baada ya uchunguzi tujue tutafuata gani, na sio muda usio mbali tutakuwa tumejua ni pengine nini kilifanya hilo jambo likatokea.
Sasa waziri wa usalama wa ndani Fred Matiang'i ametangaza amri ya kutotoka nje katika eneo hilo itakayotekelezwa kati ya saa 12 jioni hadi 12 alfajiri kwa kipindi cha siku 30. Amri hiyo itatekelezwa katika eneo bunge la Lamu Magharibi kutokana na hali tete iliyopo kwa sasa. Maeneo yatakayoathirika ni pamoja na tarafa ya Mkunumbi ambayo ina kata za Majembeni, Ndamwe na Mkunumbi. Katika eneo la Witu, maeneo yatakayoathirika ni kata ya Pandanguo, Binde Warinde, Witu na Hamasi. Eneo la Mpeketoni, kata za Bomani, Pongwe, Mpeketoni, Bahari na Mapenya pia zimeathiriwa na amri hiyo. Kata ya Hindi iliyoko Lamu ya Kati vilevile ni miongoni mwa maeneo ambapo sheria hii itatekelezwa. Kufikia sasa washukiwa 9 wamekamatwa, huku Waziri Matiang'i akiwataka wenyeji kujitokeza na kutoa habari zitakazosaidia kuwanasa washukiwa wengine. Tobias Chanji, KTN News, kaunti ya Lamu.
Mtazamaji, hatimaye watu wawili waliouawa siku ya Krismasi katika mzozo kuhusu umiliki wa ardhi kati ya jeshi na wakazi wa eneo la Chebarus wamezikwa.